Mheshimiwa Gavana ameweka scholar, kuna hizi programs za tuition. Mheshimiwa Gavana ameweka bursary ili kila mtu, especially the locals, pia wakuwe educated, so that when it comes to job opportunities, wakisema wanataka degree, pia tunapata mtu local zaidi ya 70% wako na madegrees.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipea hii nafasi. Kitu ya kwanza nikienda kwa mada. By the way, hii mada iko sensitive sana. Bwana Spika, mada ingine ukiangalia angalia kiundani. Mtu anasema kaja hapa mada iko sensitive kama hii, akoseshe watu usalama hapa. Kitu ya kwanza, mimi nakubaliana na kaunti ya Mombasa. Kwanza naambia gavana achunge sana watu wake. Wakeni tumekuja sana na tumekuja mbaya, asipochunga tutafika pale jikoni. Si mbaya ukisema eti kuna ukabila, sioni hapa ukabila hapa Mombasa. Enda kule Uasin Gishu, enda kule Rift Valley, enda kule usimame uwe MCA, we Omondi, we nani, enda kule usimame uwe MCA. Usipoongea ile lugha ingine utafukuzwa wewe. Sasa hapa hata tutajivunia tuko na uhuru, politically free, au mambo mengine waangalie. Kitu ya pili, bwana Spika ama wanabunge, tusilaumu hii bunge. Kama ajira kweli, ajira tumepata. Kaunti zingine ungepata kama hii ya Biset, spika anapiga, gavana anapiga kule simu, anasema 70% niachie mimi ama nitakuangamiza hapa hapa Mombasa utahama. Lakini iko free. Sasa ukienda Biset, nani wanafanya pale kazi? Si Wamijikenda bana. Hii tu motion ilikuwa tu ya ukabila fulani fulani na chochesi, lakini ishindwe. Toka hapa saa hizi tembea kwa hizi makota hizi. Sasa watu wenye wameshikilia milango utapata ni wabara. Wenyeji wanabebeshwa misiko pale. Bora tuongee maneno mengine hii ya chuki tu, tunafuta chuki kwa gavana. Bwana, hii devolution na devolution ilimaanisha kuwa uongozi inarudi jikoni, ajira na nini inarudi kwa watu wao wenyewe. Mijikenda wenyewe, ukiangalia mama zetu hapa Mijikenda, kuanzia asubuhi wanang'ang'ana na mkunde mpaka jioni. Hatuwezi ona hivyo. Kwingine hata kuweka tu hapa kibanda ya kupika chapati utashindwa. Enda kule Kikuyuni. Utaweka hapo kibanda kama wewe si Mkikuyu, hakuna mwenye atakuja kununua bali. Tuache hii ukabila bana. Kuna siri moja na hapa Mombasa. Mimi waga nakaa na wasee sometimes wananiambia. Anasema pesa ya Mombasa ndukangi nafanya kazi Mombasa. Ukikubali Mombasa kuwa ni nyumbani, utaona matunda ya Mombasa. Uliza watu kama utamanage hapa. Kubali Mombasa ni nyumbani. Yule aliyeweka hapo panga akasema kuingia Mombasa ni matanga, ni harusi, kutoka ni matanga, kwa mjinga bana. Pesa ya Mombasa inafanya kazi Mombasa. So wewe ukitaka kuwa kufurahia Mombasa, Mombasa ni nzuri, gavana anafanya kazi yake, wewe kubali kutumia hii Mombasa. Asante sana.
Mko nayo kwa hii bunge, mkiwa na kiongozi wetu ambaye ndio rais wa hii bunge. Wacha niende kwa mada. Kitu cha kwanza, ningependa kumshukuru sana Bwana Raila Amolo Odinga kwa kupigania katiba mpya ambayo ilileta mambo ya devolution. Kupitia kwa hiyo ndio tumeona maendeleo imeingia mashinani. Kwa hivyo hongera Raila Amolo Odinga, na sisi kama wananchi wa Kenya tunakupenda sana. Kitu cha pili, ningependa kuongelea kuhusu mada ya leo ambapo inaongelea kuhusu kazi hapa Mombasa ama hapa Pwani. Ni kwa nini, kulingana na mada, ni kwa nini watu wa hapa, watu wa bara wanapiga kura, kisha katika kazi kuandikwa watu wa hapa ndio wanaajiriwa sana. Ningependa kujulisha wananchi ya kwamba katika katiba Employment Act 2007 inaongelea kuhusu percentage ya locals ambao wanafaa waandikwe kazi kama kuna opportunity. So if there is an opportunity at the coast, then 70% of the locals should get that job. Na hiyo hatutasema ati ni nini mlete siasa hapo ama nini. Number two, wale watu ambao wametoka bara, wakitoka kule wakija huku wanakuja kutafuta kazi. So kama mmetoka kule mmekuja kutafuta kazi na kazi haujapata kazi, unangoja wale ambao ni locals wapewe mwanzo, ndio wewe ikipatikana ufanye nini? Upewe. Hiyo nimemaliza. Kitu ingine, Mheshimiwa Governor, mimi ningependa kumpongeza kwanza kwa sababu Mheshimiwa Governor, kitu ambacho alikuja gundua katika hii Mombasa ni kwamba the locals, most of the locals are not much educated. Ndio manake most of the locals, ndio manake saa hii tunavyoongea, Mheshimiwa Governor ameweka kuna hizi programs za tuition. Mheshimiwa Governor ameweka bursary ili kila mtu, especially the locals, pia wakuwe educated, so that when it comes to job opportunities, wakisema wanataka degree, pia tunapata mtu local zaidi ya 70% wako na madegrees. Wacha tukuja hapa port. You realize that most of the people who are working at the port, majority of them are non-locals. Why? Because the requirements for the locals, they don't meet. So when it comes like that, na mheshimiwa governor ako na opportunity pale kwa county office yake, mbona asiandike watu wa kwake? So mimi ninasema hivi, sisi kama watu ambao tumetoka bara, tumekuja huku kutafuta kazi, ni tuombe Mwenyezi Mungu, kama kazi imepatikana utapata, kama haijapatikana wewe pia uko na kule kwenu, unaweza rudi kule ukapewa kazi, kwa sababu kuna devolution. Sio mambo ya kusimama. Na kama mnataka pia nyinyi mpate nafasi katika ofisi ya county, nyinyi mko wengi, mbona mna elect wabunge wa hapa? Basi elect mbunge wa kwenu, ndiye akienda pale apiganie zile nafasi mkaweze kupata. So let us be realistic when we are talking about this thing. Sio mambo ya wewe kukuja kusimama hapa na unaanza kusema sisi tulipigia governor na hatupatii kazi. Kazi lazima wenyewe watu wa hapa wenyewe wapewe kwanza. Thank you very much, Mr. Speaker.